The studios of TVGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Naam, nilitaka kushiriki nawe ili kuweza kufanya kazi ninayofanya. Walete kwenye yaliyoandikwa na kuzungumza nao kuhusu mada kwamba inaitwa haki na nidhamu ya Mungu. Haki na nidhamu ya Mungu. Kwa hivyo, wacha tuanze na aya. Mstari kutoka Warumi sura ya 3. Warumi wa 3. Mstari wa 21. Aya ya 21. Aya inasema, lakini sasa mbali na nini? Ninamaanisha watu wanafikiri kwamba ili kuokolewa unapaswa kutii sheria ya Mungu, sivyo? Ninamaanisha kabla ya msalaba, ikiwa umevunja amri moja, unakuwa na hatia ya amri zote. Kama kungekuwa na Myahudi mwaminifu hapa, Myahudi angechukizwa na haya nitakayosema, kwa sababu Myahudi anaishi kwa sheria. Na kama kungekuwa na Waadventista angesema hiyo haiwezi kuwa mbali na sheria, kwa sababu anazungumza hapo juu ya sheria ya Mungu, sheria ya Musa. Lakini basi anasema, anachojaribu kukuambia ni kwamba Pablo tupilia mbali agano lote la kale. Kila kitu ambacho Wakristo wanaamini leo, Paulo anakitupa kando. Unajua kwamba ukienda kanisani, kanisa linaenda kukuambia unapaswa kuishi kwa sheria ya Mungu. Vema, Paulo anasema sivyo. Angalia anachosema. Lakini sasa mbali na sheria, mbali, unapaswa kuweka sheria kando. Mbali na sheria, haki ya Mungu imedhihirika, ikishuhudiwa na sheria yenyewe. Kwa maneno mengine, sheria ya Musa ilisema kwamba kitu bora zaidi kilikuwa kinakuja. Hey, jinsi ya ajabu! Inasema ikishuhudiwa na sheria na kwa manabii. Haki ya Mungu kupitia nini? Ya imani katika Yesu Kristo. Ina maana kwamba ikiwa unamwamini Yesu Kristo, ikiwa unamwamini Yesu Kristo huna kuliko kutekeleza sheria, kwa sababu haki hii haina uhusiano wowote na sheria ambayo yeye mwenyewe aliweka juu ya Musa. Angalia inachosema baadaye katika sura ya 4 mstari wa 20, samahani, mstari wa 6. Warumi 4:6. Kama vile Daudi anavyozungumza pia kuhusu baraka ya mtu ambaye Mungu anamhusisha na nini? Haki bila nini? Hey, lakini jinsi hii ni rahisi. Mtu atasema kwa hiyo kanisa hili Huko Puerto Rico wanasema ni jambo rahisi. Kwa hiyo kanisa hili halina matendo. Vema, ukitaka kuwa sawa na Mungu. Sasa ukitaka kuongeza kazi ndani yake, kazi unayofanya ukifikiri kwamba utampendeza Mungu, Mungu anakukataa. Hapa huwezi kuleta kazi. Si nzuri wala mbaya. Mkifanya jambo jema basi ni kheri kwenu. Sawa. Ukifanya jambo baya, mbaya kwako. Lakini hapa hatuishi kwa matendo. Ndiyo maana tunaishi katika mapumziko. Je, unajua kumtumikia Mungu kwa hofu ni nini? Hey Baba, nitakuwa sawa na Mungu. Je, Mungu atakuwa ananiangalia? Sikusali rozari asubuhi ya leo. Sikusoma Biblia, sikupiga magoti, sikuomba. Sikufanya ishara ya msalaba kwa wakati. Sikuenda kwenye misa siku ya Jumapili. Nilifanya kitendo kibaya. Wakati huo huo Mungu anasema, Mungu anaiweka haki kwako. Bila inacheza. Miwani hii siyo ya jua, ni maagizo.
Ninazitumia sana kwa sababu unanifanya nilie sana, kwa hivyo kwa miwani hii inaweza kuficha machozi yangu. Ndiyo, ninaenda mahali ambapo ninasikia shuhuda nyingi ambazo hunifanya nilie. Ni vigumu sikulia, sawa. Huduma hii inatajirisha watu sana. Sijui. Wizara. Kinachotokea ni kwamba wanasema ni mimi kwa sababu ni kupitia kwangu. Lakini najua kuwa sina uhusiano wowote na hii. Nafaidika pia ya Yesu Kristo mwanadamu. Mimi ninafaidika na yule anayeishi ndani yangu kwa sababu pia sina budi kunyenyekea kwake nikimsikiliza. Ninajisikia ili niweze kuwasilisha, fikiria. Lakini haya yanafanywa na mwenye kunyenyekea, mwenye kusalimu amri. Inaonekana kwamba sasa nachukua sifa kwa kusema anayenitii. Kwa kile ninachosema, ninamfurahisha. Lakini sio mimi, sio mimi. Hivyo ndivyo Paulo alisema, sawa, sio mimi, sio mimi, neema ya Mungu ndani yangu. Inaonekana kama ninajisifu, lakini sivyo, sikujivunia chochote. Ikiwa mimi sio mzuri, mimi ni kipande cha nyama kama wewe. Tuko kwenye mashua moja. Jambo pekee ni kwamba ilikuwa zamu yangu kutimiza jukumu. Laiti ingekuwa zamu yako kuona kama ungeipenda. Kwa hiyo nitakuonya, hasa wale ambao wako hapa kwa mara ya kwanza, hukuja kwenye kanisa lolote tu. Unaweza kuonyeshwa mabadiliko makubwa zaidi ambayo umewahi kupata katika maisha yako yote. Unaweza kutoka hapa kama soksi ambayo ikiwa ndani nje wanaiweka ndani kama hii. Unaweza kutoka hapa kama hivyo. Kwa njia hiyo tunakuhakikishia maisha yako yanaweza kuingia hatua bora zaidi ambayo umepitia. Ikiwa unaamini. Ikiwa huamini utatoka mbaya zaidi. Lakini kama unaamini utatoka hapa sawa. Naam, basi anasema hiyo kwamba imani hiyo imedhihirika kwamba haki. Unaona neno haki hapo ya mtu ambaye Mungu anampa haki bila nini? Huo ulikuwa mpango ambao Mungu alikuwa ameutayarisha. Kwa sababu Mungu alitupa mwili huu. Mwenye hatia ni Mungu mwenyewe. Ni nani anayemwamuru atupe mwili kama huu tulio nao? Niambie kitu, ulipokuwa kwenye kitanda ukiwa mdogo sana, ulipewa chaguo kati ya kuwa mzuri au mbaya. Unazaliwa umeharibika. Kwa nini? Kwa nini kuna polisi katika mji? Kwa nini kuna sheria? Kwa uovu ambao tayari umeunganisha. Daudi, unajua Daudi alisema nini? Yule anayezungumza juu ya hilo, yule aliyetabiri jambo hilo. Daudi akasema, mama yangu alinichukua mimba katika dhambi. Mtoto hawi mwenye dhambi kwa sababu ana tabia mbaya. Kabla ya msalaba. Mtoto amezaliwa katika dhambi tangu umri mdogo, kwa hiyo unapaswa kuweka sheria kwa ajili yake. Na nani alifanya hivyo? Mungu. Je, huoni ni vyema akairekebisha? Vema, alisema, nitarekebisha makosa niliyowafanyia. Mimi naenda kuzirekebisha. Nitafanya mpango ambao ukiamini, bila kazi hata moja, nitakuokoa kabisa. Salama kwa 100%. Kwa hiyo neema si zawadi isiyostahiliwa, inastahili. Unastahili, unastahili, heri, pokea. Sawa, kwa hivyo mada ya leo ilikuwa ya haki na adabu ya Mungu. Kuna mambo mawili. Hebu tuone ndani. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Kwa sababu katika kanisa Katoliki, kwa sababu katika Injili, katika Waprotestanti, haki ya Mungu inadhihirika kwa imani na kwa imani, kama ilivyoandikwa, wenye haki zaidi kwa imani hiyo ataishi. Katika Injili. Sasa ukienda kanisani kwenye kona watakuambia kweli hapa, usipolipa gharama shetani anakuchukua. Usipolipa bei utaenda kuzimu.
Sasa katika Injili anasema ni kwa imani. Kwa imani. Na kwa nini ni kwa imani? Kwa sababu Mungu alikwisha amuru hilo kabla ya kuzaliwa kwako. Hebu tuone katika Warumi sura ya 9 mstari wa 11 ili uweze kuona kwamba tayari ulikuwa unakuja na hilo. Kinachotokea ni kwamba Adamu aliichukua kutoka kwa ubinadamu na Mungu akairudisha kwetu Kristo alipokufa. Warumi 9:11 inasema nini? Kweli walikuwa hawajazaliwa bado, ina maana walikuwepo. Naam, roho ilikuwepo. Hawakuwa na nyama na damu. Walikuwa bado hawajazaliwa wala hawakuwa wametenda mema au mabaya. Ili kusema kusudi. Kusudi. Sisi sote tuko hapa. Oh. Tunasikia. Ili kusudi. Ya nani? Kulingana na chaguo. Bakia. Sio kwa kazi, lakini kwa yule anayepiga simu. Hey, ukweli ni kwamba umebarikiwa kwa sababu walikuita. Ikiwa uko hapa asubuhi ya leo ni kwa sababu wewe ni kondoo ambaye ameitwa na Baba yetu na Mungu. Mwambie aliye karibu nawe, wewe ni mtakatifu. Wewe ni sawa na Mungu.
Ndiyo.
Tazama, ikiwa kuna mwasi katika wale wasiojua imani, basi atasema, wewe si mtakatifu kwa sababu nilikuona ukifanya hivi jana. Kati ya waasi wengi waliopo wanasema, hapana, hapana, wewe si mtakatifu. Ikiwa Kristo Mungu akija sasa hivi atakukataa. Lo, kwa hivyo ni kwa kazi? Je, ni kwa ajili ya kazi? Basi ikiwa si kwa matendo na ni kwa imani, kanisa likoje? Mtakatifu na mkamilifu? Ndiyo au ndiyo? Au ni kama wanasema kule au ni kama tunavyosema hapa? Ni kama tunavyosema hapa kwa sababu hapa tunategemea kile kilichoandikwa. Katika kile kilichoandikwa. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 21. Wagalatia. Katika mstari wa 21 anasema, sipotezi neema ya Mungu, kwa maana ikiwa haki ingepatikana kwa njia ya sheria. Kwa maneno mengine, ikiwa ni kama vile ulivyofikiri katika kanisa lako, ikiwa ni kama wanasema, basi Kristo angesema, sijui kwa nini nilikufa, ingekuwa bora kwangu kutoroka. Angalia, kama ni kama vile makuhani wote, makasisi, wachungaji wa Kiprotestanti, Wabaptisti, Wamethodisti wanavyosema, kama ni kama wanasema, Kristo alikufa bure. Ikiwa ni kama bibi yako anasema, Kristo alikufa bure. Ikiwa ni kama ulivyofikiri dakika 10 zilizopita, Kristo alikufa bure. Ukiweza kulitatua kwa haki yako mwenyewe, sijui kwa nini alikufa.
Sí.
Naam, nilifikiri hivyo mpaka waliniambia nilivyo leo. Mpaka alipokuja kwangu. Nitajua njia ya ukamilifu utakapokuja kwangu.
Oh, yeah.
Hey, aliyebarikiwa. Je, unajua ni nini kufikiria kama tunavyofikiria? Unapata mwanga. Unapunguza uzito, fikiria. Kuna watu wana wasiwasi mwingi hadi wana uzito kupita kiasi. Wanapojipima wakienda kwenye mizani wanasema, hei, nilipata uzito. Na wana mizigo mingi juu yao. Lakini basi wanakuja kanisani na kupoteza pauni 20 katika ziara moja ya kanisa, katika ziara moja tu. Tazama, ninapunguza uzito sasa hivi. Hey, ni vizuri kujua kwamba Mungu wetu anafurahi na wewe, kwamba hana shida na wewe hata kidogo. Kila kitu kiko sawa. Usiwe na shaka, kuwa na furaha.
Tazama watakapokuondoa. Kama rafiki yangu alivyosema, uzito huo ukiondolewa kwako. Hilo pipa la misumari ulilobeba hapa. Naam, basi unaanza kujisikia mwanga na Mungu wetu unakuwa mdogo. Wrinkles hupotea, huondolewa. Je, huoni kwamba makunyanzi hutokana na hatia na woga? Wakati unajua kwamba wewe ni sawa. Na nini kinaweza kuwa bora? Kwamba unachohitaji ni kuwa bora zaidi. Lo, mtume, nadhani dunia italipuka. Ulimwengu hautalipuka. Hadi sasa hakuna kitu ambacho kimeweza kunyonya, sivyo? Ulimwengu utabaki kama ulivyo, lakini utaendelea kuwa bora. Kwa sababu haki inakuja, ambayo tunazungumza juu yake, ambayo huzaa matunda, ambapo tutaenda kuishi hapa duniani tukiwa na miili iliyobadilika. Hiyo ndiyo ahadi ya Torati, ya manabii, ya maandiko. Ikiwa hilo halifanyiki, tunywe na tule, kwamba kesho tutakufa. Hakuna kitu kilichosalia. Kwa kweli, kama ingekuwa hivyo, ingefaa kuwaua watu wengi ili wasiteseke. Tumaini letu tunalozungumzia hapa ni kubwa sana. Angalia inachosema katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 9. Na kisha kwenda kwa nidhamu. Tunazungumza juu ya haki ya Mungu ambayo ni kwa njia ya imani. Kwamba unaamini na ilikuwa safi, nyeupe kama theluji. Ilibaki nyeupe kama theluji, kamili na isiyo na doa. Halo, mifungo mingi sana uliofunga hapo awali, manyanyaso mengi sana ulivumilia kwenye mimbari hiyo ulipoenda kanisani Jumapili. Na ukaliacha kanisa hilo likitetemeka. Walikudanganya na kukudanganya. Tazama, hao ni wahalifu kondoo. Wachungaji hao wote ni wauaji wa akili, wanawachukua watoto hao katika shule ya Jumapili na wanawaua, wanawaangamiza tangu wakiwa wadogo. Na hawasemi ukweli. Hawaambii watoto hao kwamba wao ni wakamilifu. Hawaambii kwamba wewe ni mkamilifu, kwamba Kristo aliteseka, damu hiyo yote aliyomwaga. Ukisoma Zaburi kuhusu yale aliyoteseka pale msalabani, tazama, alihisi kama ng'ombe fulani wanazika pembe zao hapa. Naam, kuna Zaburi ambayo inazungumzia yale ambayo angeteseka kinabii. Ikiwa uliona sinema, aliteseka sana ili sasa uje eti kufunga ili kujiokoa, kutembea kwa magoti, kubatiza, kula kipande kidogo cha mkate na divai. Jinsi wale Warumi walivyokudanganya. Sitaki kuzungumza juu yao kwa sababu tayari wanazungumza vibaya. Tayari nilikuwa naenda kuboresha msamiati wangu. Jinsi walivyokudanganya. Hey baba, tuache kuongea hayo kwa sababu hivi karibuni nahisi kitu kimoja. Je, dini inaleta uharibifu kiasi gani, sivyo? Inaleta uharibifu mkubwa. Angalia inavyosema hapo. Na kupatikana ndani yake. Huna nini? Ambayo ni kwa mujibu wa sheria. Na ni haki gani unayopaswa kuwa nayo? Bali ile ipatikanayo kwa imani ni haki itokayo kwa Mungu. Kwa imani. Hiyo ndiyo unayohitaji, haki hiyo. Ikiwa unatumia haki yako mwenyewe, utakuwa umekosea. Itakuwa haitoshi. Lakini ukitumia haki ya Mungu, wewe ni mkamilifu na sadaka moja. Sasa jambo la pili ni wale wanaofaidika ya haki hiyo huru. Nabii Isaya alizungumza juu yake, sivyo? Njoo kwangu, kunywa, kula. Hebu tuisome. Je, Isaya 55 au 56? Hapo ndipo ilipo. 55 aya ya kwanza.
Naam, Isaya mtafute.
Isaya nabii, ili uweze kuona kwamba hili si swali la Paulo wala si uvumbuzi wangu. Isaya, maelfu ya miaka kabla Kristo hajafa, alikuwa anazungumza juu ya kile ninachozungumza sasa. Angalia sura ya 55.
Ninyi nyote mlio na kiu, njooni kwenye maji, na wale ambao hawana pesa, njooni nunua. Naam, unawezaje kununua bila pesa? Njoo, ununue na ule. Njoo, ununue bila pesa. Je, unajua hiyo inamaanisha nini?
Na bila bei.
Na tazama, anasema
Yes.
Tazama, Isaya alikuwa tayari anazungumza juu ya haki hii ambayo unanunua bure. Unaamini na unasema, ninamwamini Yesu Kristo. Sema pamoja nami, ninamwamini Yesu Kristo. Nadhani alikufa kunipa haki hiyo. Ninaipokea. Mimi kununua bila senti. Lo, hiyo ni kweli. Waibrania sura ya 12. Ilinichukua miaka kujua ambaye alikuwa ndani yangu. Kwa sababu kwa kuwa ninajiona katika mwili, nasema ninawezaje kuwa Yesu Kristo mwanadamu? Ninawezaje kuwa? Lakini hilo ndilo analochagua, jambo baya katika ulimwengu huu. Inasema kwamba Mungu alichagua uchafu wa ulimwengu kwa aibu yenye nguvu. Sio mbaya, ni mbaya. Naam, Mungu anakuchagua ili aibishe kila mtu. Inachukua upungufu wako na kuwageuza kuwa chemchemi. Ikiwa tu unajiruhusu, na ikiwa unaamini, na ikiwa una nidhamu. Twende sura ya 12 wa kitabu cha Waibrania kuanzia mstari wa 6, nadhani ni mstari wa 6. Halo, 5, 5. Sasa niwe makini, maana kuna watu wanapenda sehemu ya kwanza niliyoizungumzia halafu hawakusanyiki. Wanasema hii mimi nimekwisha, hiyo ni nzuri sana. Halafu unakutana naye pale na kumuuliza mbona hamkusanyiki? Na anajibu hapana, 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 sahau. Afadhali nimsalimie Jose Luis ukimwona. Au wanakwambia nitumie maana naisikiliza hapa kazini, lakini kazini haisikiki sawa na hapa. Naosha vyombo nasikia. Wakati mwingine unaweza, lakini si kila wakati. Sio kila wakati, inabidi mkusanyike. Usiache kukusanyika pamoja, kwa sababu ukipokea haki, faida na ukamilifu na hujiadhibu kwa nidhamu ya Mungu. Kitu kinaweza kutokea kwako. Angalia, angalia nini kinaweza kutokea kwako. Na tayari umesahau. Mmesahau yale maonyo niliyopewa kama watoto yakisema, mwanangu, usidharau adabu ya Bwana, wala kuzimia unapokemewa naye. Halo, ni mbaya wakati kitu kitaenda vibaya. Na wewe kupigana na haiendi vile unavyotaka. Unapigana lakini haiko vile ulivyotarajia.
Na kuna mafundisho.
Kuna kufundisha. Imenitokea. Nimekuwa na nidhamu kwa nidhamu hiyo na huwa nakasirika pale mambo yanapokuwa hayaendi ninavyotaka. Naanza kusema mambo. Siipokei hii, lakini nidhamu ipo.
Pero
Haijalishi unasema kiasi gani, mimi siipokei na malaika pamoja nawe na malaika sawa haifanyi kazi. Kwa sababu wanakuadhibu kwa subira. Kusudi ni kukukamilisha. Angalia, wanakufanya utumie hisia zako. Hisia zako zinatumika. Inasema kwa sababu Bwana huwarudi wale awapendao, naye humpiga mijeledi kila mtu ampokeaye kama mwana. Ukistahimili nidhamu, Mungu anawatendea kama watoto, kwa sababu ni mwana yupi ambaye baba hamrudi? Lakini ukiachwa bila nidhamu, ambao wote wamekuwa washiriki, kutia ndani mwanadamu Yesu Kristo mtume, ambayo wote wamekuwa washiriki, basi ninyi ni wanaharamu na si watoto. Kwa upande mwingine, tulikuwa na wazazi wetu wa kidunia aliyetutia adabu. Na tulikuwa tukifanya nini? Tuliwaheshimu. Je, unawapenda wazazi wako kiasi gani hapa? Halo, tazama, baba anapitia dhiki kidogo. Na unasema lazima niende kumtembelea, lakini siwezi kusafiri, sina pesa.
Lakini kwa kuwa ulimheshimu baba yako naye akakuadhibu, walitutia adabu na tukawaabudu. Kwa nini tusimtii Baba wa roho bora zaidi na kuishi kwa Baba wa roho? Na hao wa duniani walituadhibu kwa siku chache. Siku chache. Na wewe ni kama umri wa miaka 90. Au katika kipindi cha umri wa mwaka mmoja hadi mwaka wa 18, ingawa kuna wazazi ambao wanaendelea kuadhibu baada ya umri wa miaka 18, 20 na 30. Kama ilivyoonekana kwao. Lakini hii ni kwa manufaa yetu. Ili tushiriki. Kuhusu nini? Ni kweli kwamba hakuna nidhamu kwa sasa inayoonekana kuwa sababu ya furaha, lakini ya huzuni. Lakini baada ya inazaa matunda ya aina gani? Matunda ya nini? Kuhusu nini? Kwa wale waliofunzwa humo. Hey, matunda ya amani. Je, haifanyiki kwako kwamba wakati mwingine uko katika hali ambayo, je, familia yako yote ina wasiwasi ukiwa umetulia, na kisha unaogopa kwamba watasema, hey, hana hisia tena tangu anaenda kwenye kanisa hilo, inaonekana kama hajisikii upendo. Lo, wakati fulani jambo fulani hutokea kwa mtu fulani na unasema ni vizuri kwamba hilo litokee kwao kwa sababu watajifunza kutokana nalo. Huku mwanafamilia mwingine akitumia muda wake kulia kwa vile hajawa na nidhamu katika hilo. Na wanakuambia, utasemaje kwamba ni vizuri kupitia hilo? Kwa sababu itafanya kazi kwa uzuri.
Lakini
Ikiwa yuko gerezani. Naam, hiyo ni nzuri. Hapana, tunapaswa kuiondoa. Hapana, usiondoe hapo bado. Iache kwa siku chache zaidi inapojifunza. Ni rahisi. Kijana anafanya mambo yake, hadhamini mambo. Kwa hiyo ilikuwa nzuri kwake kwamba polisi wakamzuia na kumnyang'anya leseni. Lo, lakini ataachwa bila leseni. Na watu watasema mambo, inajalisha nini wanasema. Jambo kuu ni kwamba ajifunze nidhamu. Inajalisha nini wengine wanasema? Sote tunapaswa kujifunza nidhamu. Sote tunapitia nyakati magumu. Unasikitikia hilo? Si mimi. Wakati fulani mimi husikia mambo kuhusu mtu aliyebarikiwa na kabla ya kuitikia katika mwili, ninaiendea roho yangu na roho yangu inaniambia utulivu. Usiwe na haraka. Nini zaidi, usipige simu bado. Msubiri apite. Kwa hali hiyo. Hiyo ni kusema, mwache apitie mtihani huo. Mwacheni kushiriki katika nidhamu. Kinachotokea ni kwamba kuna wazazi ambao kila kitu kwao ni kilio na hisia. Kitu pekee wanachofikiria ni kuchukua simu ili kusaidia kutatua. Ndiyo maana wakati mwingine tunda hilo la amani halijajidhihirisha ndani yako, kwa sababu ingawa unasema kwamba uko katika neema na tayari umepata haki yako, hutaki kupokea nidhamu.
tulia.
Nidhamu ikija, unakuwa umeyumba. Ufikirii, huna sababu kwa utulivu. Ah, mama, hii ilinitokea. Naam, tulia. Lakini baba, hii ilinitokea. Hapa kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe. Sio lazima kubeba mizigo kwa ajili ya wengine. Ndiyo, kuna wazazi ambao wanataka kupenda zaidi kuliko Mungu. Na akina mama wanaotaka kupenda zaidi ya Mungu. Na Mungu anaadibu na wewe unaingia njiani. Kisha Mungu anasema basi waache waendelee kuteseka. Lakini unapaswa kuwa sawa na nidhamu ya Mungu. Unapaswa kuwa mtu wa kujitegemea. Unapaswa kudhibiti hisia zako. Ili Mungu afanye kazi katika nyanja zote za maisha yako, ili wewe na familia yako mzae matunda ya amani. Na kwa hilo huna tena kuwa na wasiwasi juu ya chochote, si kuhusu madawa ya kulevya au maovu hayo, kuhusu yoyote ya hayo. Kijana ajifunze, apokee nidhamu na hata mapigo ya Mungu. Kwa sababu anapofikia umri wa miaka 22, 23 au 24, mvulana tayari ana nguvu, imara, mwenye nidhamu nzuri, anaolewa na haipatii mke wake wa baadaye matatizo mengi. Vizuri. Inabidi tuwe na nidhamu. Inabidi tuwe na nidhamu. Ni kweli wakati mwingine inaonekana mambo hayaendi sawa. Wala hakuruhusu kusema Aba, Baba, bali wewe wasema.
Nina shida. Hiyo inaleta huzuni. Lakini basi inazaa matunda gani? Sema, matunda ya amani. Hey, upole unamaanisha nini? Inamaanisha amani. Hiyo ni kimbilio, pazia la utulivu. Na huwafanya watu waseme, jamani, sijui huyu mwanaume au mwanamke huyu anawezaje kuwa mtulivu kwa kila kitu kilichowapata. Lakini nini kilimpata? Badala yake ni nini hakikutokea kwake? Lakini ni shwari sana. Jambo ni kupata haki na nidhamu, na msichana au mvulana amekamilika, hakuna kitu kinachowaathiri. Ndivyo ilivyo.
Sí.
Haiwaathiri hata kidogo kwa sababu walitumia hisia zao. Unapofanya mazoezi ya akili yako, je, huoni kwamba hilo ni hekalu lako? Hekalu unapoisafisha vizuri na kuondoa vumbi vyote, umeona wakati karakana inaposafishwa na kuosha na maji ya shinikizo. Au unaposafisha injini ya gari kwamba ni safi sana, kwamba grisi yote huondolewa. Au mama mwenye nyumba anaposafisha nyumba nzima, je, yeye huishia kuchoka kisha anakaa chini kueleza jinsi alivyosafisha kila kitu. Nyumba nzima ilikuwa safi na yenye harufu nzuri. Naam, hiyo ni akili yako. Inabidi uoshe akili yako, uoshe ubongo wako ili uondoe kashfa zote ulizojifunza nchini kwako, kwa babu yako na bibi yako na familia nzima, kwani sio nidhamu ya Mungu, walitia adabu. Unawapenda, ilionekana kwao. Walikutia adabu walivyoona inafaa, na wakati mwingine wanakuumiza sana, ndiyo maana umeharibika sana na hivyo umeumbwa vibaya hata unapokuja kwenye kuadibu kwa Mungu. Naam, Mungu anaanza kuelimisha roho yako kwa ajili ya nini? Ili kukudhuru? Hapana. Kama vile rafiki yangu Mmarekani alivyosema, nyakati fulani Mungu hutupitisha kwenye maji yenye msukosuko, si ili kukuzamisha bali kukuosha. Na inasema nini tena hapo? Kwa hiyo inua mikono yako iliyoanguka na magoti yako yaliyopooza. Hiyo ni ishara. Kwa sababu unaweza kuinua mikono yako hivyo na kuendelea kana kwamba hakuna kilichotokea. Kweli kufanya hivyo ni kutokujua sana, kwa sababu kuinua mikono yako katika kesi hii ni ishara. Na magoti yaliyopooza, ifanyeni miguu yenu njia zilizonyoka, nipate kuzilaza, kwa kuwa wewe ni kiwete. Ili kilema kisiondoke njiani. Mimi ningepaswa kuwa na mikongojo 20, lakini jamani, hata kama nimesimama. Bali uponywe. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na nidhamu ambayo hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nayo. Sasa mstari huo umeeleweka zaidi. Je, unajua wanachofanya hao majambazi watoto katika Kristo? Adui zetu. Wanasema pasipo utakatifu hakuna atakayemwona Bwana. Na unajua wanamaanisha nini hapo? Usipovua pete zako hutamwona Bwana. Ukivaa suruali hutamwona Bwana. Ikiwa wanawake watakuwa warembo kupita kiasi hawatamwona Bwana. Unajua kwamba kwa wale wote wanaoshika sheria, utakatifu ni mavazi ya nje. Hapa haongei chochote cha nje. Hapo anazungumzia nidhamu. Pasipo kuadhibiwa, pasipo mazoezo ya Bwana kwa roho yako, huwezi kuyaona. Hata kama umeokoka. Kutakuwa na watu wengi ambao wameokoka lakini ambao hawatabadilishwa katika mzunguko huu wa kwanza. Katika hatua hii ni wale tu ambao wamefanya upya nia zao ndio watakaobadilishwa. Je, Mungu atambadilishaje mtu, yaani kumgeuza ili baadaye aseme haleluya? Lakini ulikuwa wapi kuzungumza hivyo? Mtume, Mungu akubariki. Nenda kwenye takwimu, inabidi ufanye upya akili yako. Inabidi uwe na nidhamu. Haki, mada inaitwaje? Haki na nidhamu ya Mungu. Vyote viwili vinaenda sambamba. Hiyo inaonekana kama mashua ndogo yenye makasia mawili, moja hapa na moja pale.
Na tunasonga mbele. Sasa ikiwa mashua hiyo ina kasia moja tu itakuwaje? Haki kwa imani, nidhamu kwa maarifa. Na kisha wale wawili kutembea. Wanakuongoza kwenye tunda la amani. Matunda ya amani. Angalia, unaweza kuwa na pesa. Lakini kama huna hii, huna furaha hata kama una pesa zote. Nilienda kumtembelea binamu yangu katika gereza moja huko New York. Na mvulana huyo alikuwa na pesa nyingi. Alilia na kuniambia, tazama, nina pesa za kutosha kununua televisheni 40, ningenunua Mercedes Benz 10 nikitaka, lakini angalia nilipo. Aliniambia akilia. Na unafanya nini na Mercedes Benz 10 au na nyumba 20 au na mamilioni kuhifadhiwa benki? Bila nidhamu hii inakula wewe. Hautakuwa na furaha. Sasa unajua ni nini? Kuhesabiwa haki kwa haki ya Mungu iliyojengwa vizuri. Na pesa pia, kwa sababu pesa inahitajika. Unajua ni nini kustarehe nyumbani kwako ukijua mema na mabaya? Kusanyiko, kimya, kufikiri kama Mungu anavyofikiri. Kisha unafurahi. Furaha inakuja kwako na unangojea mabadiliko, kwa sababu malipo yanakuja. Sisi tunaofikiri hivi, siku moja mwili wetu hautaweza kustahimili habari nyingi na miili yetu itabadilika. Sasa kwa hilo inabidi mkusanyike katika huduma ya kimataifa ya Growing in Grace International. Ni mahali pekee ambapo unaweza kupata dawa hii. Sasa ukitaka kuteseka kidogo zaidi, yaani usipotaka kuacha kuteseka, tembelea kanisa lolote, kwa kuwa barabara zote zinaelekea mahali pamoja. Wanafika sehemu moja kwa huzuni. Sasa ikiwa unataka kuacha mateso, ingia katika neema, katika nyaraka 14 za Mtume Paulo kwa tafsiri ya Yesu Kristo mwanadamu. Tutakuwa tumesimama. Nataka umsalimie aliye karibu nawe na kumwambia, nimepokea adabu ya Mungu.